Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Awamu ya 12 ya Mama Samia Suluhu, nipate eneo ili nikae tu special kwa ajili ya kufanyiwa, kuja tu kuniona nilipia ma cash.
Nimekuta pale kwa mkali wenu pale. Mko mnazungumza mambo gani wewe na mkali pale?
Mkali ndugu yangu, mkali damu yangu, mkali chafu yangu. Yeah, so many things ya tunaongeaga yani, vitu tofauti tofauti yani. Yeah.
Kuna sasa hivi unang'aa sana HARMORAPA. Hebu tuambie kwanza nini siri ya kung'aa kote? Unaona cheni kali na nini vitu vingine kichwani na vitu vingine kama hivyo. Nini siri ya hivi vitu vyote?
Sasa si mnyama siku zote always waga anang'aa. Sasa unafikiri ni nini? Mnyama always daily.
Watu wanadai ni hela ya kidole bwana yeye.
Kakate na wewe.
Mbona unishawishi kwanza nijue bei gani, kiasi gani unapata na vitu vingine kama hivyo.
Nenda vuka boda. Yeah.
Utaratibu uko vipi hasa ukitaka kukata vidole na vitu vingine kama hivyo?
Kwanza vuka boda, ingia boda, ingia boda.
Unakata nini?
Tuzungumzie wanajichubua linki kwenye bio. Yeye. Unajua wanajichubua ngoma kali. Waishe kuona?
Ni ngoma kali kusema kweli. Hivi tuzungumze kwanza kwenye nanilia kwanza, tumalize na ila hapo kwanza. Ilikuteki muda gani kuchukua decision ya kwenda kukata kidole? Tutakuja kwenye ngoma pia lakini. Maamuzi kama maamuzi ya HARMORAPA ilikuchukua
Mtoto wa kiume maamuzi anakuaga dakika 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hadi lisaa fulani hivi. Unakuwa na maamuzi sahihi. Yes.
Wanao kuzingua na nini ambao ukuta kidole hauna vitu vingine kama hivyo?
Nani?
Wanao kuzingua washikaji zako nini?
Wanangu na nani? Mimi watoto wangu wadogo hawezi kunizingua, mimi si ndo baba. Na maana kama wanangu na mami ni baba, hamna mtoto ambaye anaweza akanizingua bro.
Hawakushangaa kukuta hauna kidole na vitu vingine?
Si wanangu. Mimi ni baba, hawezi kushangaa.
Hivi hiyo ndinga ndio imefanya ukaachana na ngoma nyingine kama mpya au kwa sababu gani? Tuambie kwa tuzungumze kwenye project yako mpya.
Project yangu mpya wanajichubua. Wanajichubua ni ngoma ambayo haihusiani na hiyo mitikasi, lakini ni ngoma ambayo nilifanya muda mwingi, so ndo this time ya kuachia, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuta wewe kama mchizi, kama mshikaji, unakuwa na itikeri fulani hivi, afu na yani bila sababu tu, afu mwisho wa siku kumbe unakuwa na itikeri kama hizo za kujifanyanisha au za kujiona kama mchizi fulani hivi wa Kongo, inakuwaje? Unajichubua kwani wewe mbongo unisikia wapi mbongo anajichubua? Kwa urizike kama mimi Mnyamwezi Afrikasti hapa Chotara, ni ngozi yangu fulani iko smooth yani, unaelewa?
Sasa hapo sikia, kuna watu wanasema kwamba umewalenga watu kwenye ile ngoma, na kuna watu umewaimba bwana.
Nani nimewaimba?
Kuna mtoto umemwimba kwenye ile ngoma ile.
Nani nimewaimba?
Wanasema inawezekana kina Mario watu kama hao, kwa sababu ubadilika muonekano wake wa sasa hivi inawezekana ndo HARMORAPA kama kuwaimba bwana.
Kwani uongo sasa ni unajua kwa sababu before mimi sijatoka, you understand bro? Before sijatoka, you get it bro? Before sijatoka, everything you know me. So HARMORAPA is the black. So like now you see HARMORAPA is white. Lazima ushangae, you know?
Hivi wewe kama sawa umesema wanajichubua sawa. Una lipi la kumshauri kwa mfano mtu kama Mario? Akienda akasema kwamba Mario bwana mimi kana HARMORAPA kanizingua bwana kutokana na kile alichokiimba. Una lipi la kumwambia Mario?
Abalange lakini naleta posa kwa mabatu kani mkaa wa kulia Mario sichukue sura angalia tapata kaza buti braza menda angalia sifa mlegezo mwanaume abagui kazi mwanaume apende gabezo. Yani in short so mchongo, rizika na hali yako.
Weusi kama weusi.
Yeah, unajua afu kisha kwa famous bro. Hata kama we sura ugly, sura imekataa, so usamboi kama mimi. Utakubali, ukikubalika umekubalika tu always. Ama ukaja mbembe mbembe yani.
Hapo kuna mtu anasema kwamba HARMORAPA bwana sura yake na vitu vingine kama hivyo. Mtu kama unamwambia nini hasa mara nyingi?
Mimi kila nakutana nao mara nyingi lazima anishangae tena, anishangae kwa 200%.
Kwa muonekano.
Anakwambia kumbe ni sapo hivi.
Ha?
Wallahi billahi bro.
Kabisa.
Sure for real. I'm telling.
Unapenda nini ya sasa wana?
Kwa si msamboi, kwa nini msamboi na kwaje? Si sura fanya mauzo, sura mama. Kwa wanampenda tu Mnyamwezi yani jinsi anavyopoa nini. Because I'm a professional designer today, you know, you see me. Yeah.
Hapo kwa haraka haraka hapo umevaa kiasi gani hapa? Yaani kuanzia juu mpaka chini.
Crazy. I don't talk anything about to close my close Close, sijui close, sijui closer.
Kiwesi.
Yeah, lakini so many money in terms of dollar you cash. Yeah.
Ni kama dola ngapi hivi, yani price yake hapo?
I'm not to say, but now so I'm saying about wanajichubua, waache kujichubua wana, unaona wanangu wanikubali nini Mnyamwezi ambaye ngozi yangu ile ile tu ya Kiafrikasti ambayo haina mkorogo wala kitu chochote kile. Yeah. Hasa wajichubue kama mweusi kama nkae ni mkaa tu. Bora tu paka hata baby care tu ng'ae hata mafuta ya kula whatever bro.
Amo tunajua wewe na Harmonize ni washikaji, unajua eh? Mpaka jina mnafanana, Harmorapa, Harmonize. Lakini hatukuona juzi kwa wakati wanavalisha pete Kajala, tukuona kabisa pale. Kwa nini ukwenda kumsupport?
Ya, nilikuwa nimepaa na ndege ya usiku ile, so nilikuwa niko naingia TZ, kwa hiyo sikuwepo TZ hiyo day. Yeah.
Lakini kadi ya Harmonize alikualika lakini.
Kozi kama nikwambia sikuwepo today, afu mazingira ya neti na nini, so ndani ya wiki mzima nilivyokuwepo neti ilikuwa ina ni shida, afu sikuwa sana kwa hewa, so kwa hiyo unakuta labda huenda alimcheki, huenda amenicheki, lakini ya ningeattend kutokana jinsi hivyo nini, ningefanya maunyama ningeattend kwa sababu hii ni pacha yangu.
Hivi ni zawadi gani hasa ungempelekea Harmonize, zawadi kama zawadi kutokana na kile alichokifanya sasa hivi kwa Kajala?
Niongera tu kwa sababu ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe tutegemee lini kwako wewe kuona vitu vingine kama
Cha kumpa hongera. Time itafika, Paula si anakuwa na anamaliza shule taoa.
hivi?
Yeah.
Paula tena?
Sasa si pacha ameoa mama, mimi sina mtoto.
Si undugu lakini.
Sawa. Kama sasa tatizo ubao uko vipi? Afrikasti. Tanzania niko mimi na Paula.
Wewe na Paula.
Ndo Afrikasti.
Wa kivipi na kivipi yani?
Mimi ni Afrikasti, Paula Afrikasti, baba yake mzungu, mama yake ndo mbongo. Mimi mwenyewe baba yangu ni mzungu, mama yangu, mimi mama yangu ndo mzungu, baba yangu ndo mtu wa South. Kwa hiyo mimi ni Mwafrika ambaye mtu wa South, kwa hiyo baba yangu ndo mzungu, mama yangu ndo mzungu wa nani huko UK. So kwa hiyo Afrikasti ambaye tunaishi Tanzania ni wawili.
Amo, ni kitu gani hasa unakipenda kutoka kwa Kajala yani? Yaani wewe kama wewe.
Kitu gani nakipenda kwa jamii, sitakuwa karibu na Kajala, kwa hiyo siwezi kusema kitu gani nakipenda zaidi yani.
Na kuhusu Paula kitu ambacho unakipenda kutoka kwake.
Paula si Afrikasti mwenzangu, hicho tu basi. Paula ni Afrikasti mwenzangu.
Na kitu unachokipenda kutoka kwake.
Kwa sababu unajua siku zote yani ukiwa katika hapa ukitoka ukaenda sehemu nje na kwako, ukaenda somewhere ukamkuta mtu wa kwako, utampenda yule mtu wa kwako kuliko wale, you know? You understand? Yeah, that's the thing.
Hivi uhofi kabisa inaweza kutokea beef la kwako wewe na Rayvanny kwa sababu tunafahamu ile ni ex wa Rayvanny.
Levando nani? Levando nani?
Ray msanii bwana.
Adakuliwa ndo nani sasa sawa, yeye ndo kamzaa baba, ndo kamzaa Paula au
Msanii kutoka pale Wasafi pale. Ni mpenzi wake.
mpenzi? Kwani mpenzi kazaliwa naye?
Uhofi kabisa lolote yani.
Sawa, mpenzi kazaliwa naye.
Yaani kwa uko lazi.
Anatembea naye. Atembea naye bro.
Kwa uko lazi ushikaji upo kwa sababu ya demu yani.
Kawaida, kwa nini nitakuwa mimi wa kwanza? Sio mimi wa kwanza.
Kabisa yani.
Yeah.
Ama tuzungumzie bwana kuhusu muonekano wako sasa hivi bwana. Tunaona nywele nini umebadilisha. Hii nani amekuinspire hii kitu? Muonekano.
Mimi mbona na miaka mingi mbona kichwani niko hivi hivi yani. Kwa hiyo kwa sababu pia mimi ni I'm a professional designer. Model mfupi ndo mimi duniani. Kwa hiyo unajua unakuja kukuta kile alichokifanya kinanipendeza na watu wanakipenda yani.
Kuna watu wanasema kwamba Harmorapa anaifuatilia sana familia ya Majani. Hivi kuna beef gani kati ya Majani na Harmorapa?
Bifu? Hamna bifu. Hamna bifu.
Watu wanafuatilia sana familia yake na vitu vingine kama hivyo. Unasema sasa hivi unampenda, unamtaka mtoto wake kwa maana ya Paula na vitu vingine kama hivyo. Hauoni kama unaingilia familia yake kwa upande mwingine?
Kwani kumtaka mtu mtoto wake ni bifu?
Kama unamdisrespect hivi kwa sababu alishakuwa kama ni mwanae hivi, alishakusupport kwenye muziki na vitu vingine kama
Kwani sawa. Sawa, sawa. Sasa mimi nimeoza, sasa nifanyeje? Mimi nimeoza, sasa nifanyeje?
Umemcheki lakini Majani kabla ya kumpata nani Paula? Hujamcheki. Kwani maamuzi yako tu.
Mnyama tena.
Sasa Harmorapa bwana, watu wanasema kwamba hivi bado unazo lile beef lako na Na Mose Iyobo bwana, mnazungumza sasa mshalimaliza ama bado siku za mzungumzo tena mshikaji?
So mama Mose Iyobo hata naye ajichubui, anamilizika na weusi wake. Sasa kwa nini wengine wanajichubua? Mimi sina bifu na mtu yote duniani kote. Okay. Bifu ambao ndio ulitengeneza, ila mimi sina bifu na mtu. Na sijui kugombana na mtu.
Kabisa yani.
Yeah.
Sasa hebu mshauri kijana yote ambaye anawish kwenda kukata kidole sasa hivi, lakini wewe ndio una experience hii hapo. Hebu mwambie kijana ambaye anakutazama sasa hivi.
Akate kidole, lakini nasikia kuna ngoma wanajichubua, link kwenye bio yangu pale, ngoma fulani hivi yenye panchi za moto, hamna comment mbovu, mademu wanaipenda, washikaji wauni ndo shange shwange, yani ile lile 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 wanajichubua, link kwenye bio, sababu yani kuni support tu, kwa sababu ni ngoma fulani ambayo baada hapo mimi napiga collab na my brother Takashi, so yeah.
Ah, hii mpya hii.
Yeah, no, next project.
Umezungumzana kupitia wapi hiyo Tekashi?
Takashi my brother, cause I say me I'm African Africasti, so you understand every yeah.
Ah, Black Star from Africa Tanzania.
So I'm telling you every day, every time. So yeah, I got you say kwamba you do something in order to go forward. Yeah, so I need to support you from here to up to go there.
Ah, hiyo itakuwa hiyo inatoka lini hiyo collab yako na Tekashi?
Yeah, it depends.
Lini? Tuambie toka
So after it was released.
tuna release hiyo.
Yeah.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wako.
Yeah, mashabiki wangu, mi I love you, nawapenda sana. Nyama shombe shombe, sura ya mama Samboi, sura ya mauzo, chotara, albino, Afrikasti, mfalme wa kusini, Mr. Kiki, Nyani Zee. So ngoma yangu mpya wanajichubua inapatikana in all digital platform. Ukigusa linki pale, you know, you understand. So uendelee kuisupport kazi mpya ambayo kazi yani sija kuona comment mbovu. Kila comment ni fire. So kwa hiyo wewe ni nani ambao hujaiona ngoma na nani ambao si support hiyo ngoma? I need support in order to get so many.
No money.
Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa time yako ndugu yangu.
Yo, thank you a lot, bro.
Poa poa.